Awali yote kwanza, kwa majina naitwa Omar Shoshi, ni kocha wa Super Sports. Awali yote kwamba hatuna budi kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumaliza mchezo huu salama salimini. Matarajio yetu yalikuwa ni kuja kupata pointi 3 katika uwanja huu, lakini Mungu hakupenda, tumefungwa goli moja. Tunashukuru katika hilo. Bado mchezo wa pili una marudiano, na sisi kwetu tutajipanga ili kuweza kurudisha na kuweza kupata ushindi ili kuweza kuingia katika hatua inayofuata ya nusu finali.
Mchezo unaofuata ni mtakuwa nyinyi ndio wenyeji wa mchezo.
Naam.
Vipi harakati za kujiandaa na kuhakikisha mnapata ushindi?
Harakati za kujiandaa zipo kubwa sana, kwa sababu baadhi ya wachezaji wetu leo hawakuweza kufika kwa sababu kutokana na kivuko ujaji wake mwanzo kilituathiri kwa sababu kutokana na mawasiliano, lakini pia tunajipanga na kuja na kikosi chetu full, kwa sababu leo tulikuwa wachache kweli kweli, tumekuja na wachezaji 14 tu ambao reserve watatu na wachezaji wa ndani 11, lakini siku hiyo ina maana kikosi chote kitakuwa full na tunaahidi kabisa tutaifunga timu ya Morning Club.
Unadhani uchache wa wachezaji wenu ndio sababu iliyopelekea kupoteza huu mchezo?
Sababu ndio hiyo, kwa sababu zile nafasi tulizosajili kwa kuangalia mapungufu, kwa sababu namba 9 nafasi nazipata, lakini kwamba ufungaji ndio tatizo. Sasa tukiangalia, ina maana tukiweza kujipanga vizuri kwa mchezo huu na watoto wakija wote full, nina imani kwamba tutashinda mchezo huo, kwa sababu nafasi ndio tatizo kubwa. Wachezaji wetu wana tatizo tu la kutupia magoli, lakini kwamba tukija kuwa full basi tutashinda katika hilo.
Nini unawaambia washabiki wa Super Brazil?
Washabiki wa Super Brazil nawaambia, cha kwanza kabisa nawaambia siku hiyo tutakuwa full, hakuna tena longolongo. Siku hiyo tutakuwa full, na waomba tu waje uwanjani kwa wingi ili waje kuisupport timu yao na kuweza kushangilia kwa kuweza kuingia katika hatua ya nusu finali. Naahidi katika hilo tutaingia katika nusu finali.
Na nini unawaambia Kipanga Cup ambao ndio waanzilishi wa ligi hii?
Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Kipanga kwa kuweza kuweka mashindano haya, lakini mpaka hatua hizi sasa hivi bado ligi inaenda vizuri sana, tofauti na maneno ya watu wengine wanavyoongea kwamba ligi inaenda vizuri, na marefari mimi nawasupport kwa sababu zamani timu za Kilindoni wakizoea ile kubebwa bwebwa, sasa hivi marefari wako makini sana katika hilo. Sasa ile kuchezesha kwao haki, ina maana wao ndio wanaona kama wanaonewa, kumbe sisi tumetoka kule kwa kuonewa, tunachezeshwa haki. Wewe tukichezeshwa haki, sasa wao wanajikuta kama wanafanyaje, wanaonewa. Kwa hiyo mimi niwaombe marefari wazidi kuchezesha haki. Haki ikipatikana basi kila kitu kinakuwa sawa. Kwanza namshukuru Kipanga, lakini pia nawashukuru na marefari kwa kuchezesha mpira haki. Hilo ndio nasisitiza zaidi kwamba haki izidi kuendelea. Naam.
Shukrani sana.
Asante sana.
Baada ya kuzungumza naye, tutazungumza na mchezaji pembeni yetu hapa, kapteni kutoka timu ya Morning Club, atajitambulisha na yeye atatoa maoni yake.
Kwa jina naitwa Abdalla Mohamed maarufu Blata.
Blata, tueleze hali halisi ya mchezo ilikuwaje licha ya kuwa mmepata pointi 3 kwa goli 1.
Halisi ya mchezo, kwanza tulimsikiliza kocha plani yake alivyokuwa anataka, tukamfuatisha, lakini mistake imetokea uwanjani, tumepata goli moja, lakini kuna mistake imetokea, tumecheza pungufu. Kikweli hata mimi kile kitendo nilikuwa sijafurahia kwa upande wa waamuzi, japo mimi ni mchezaji. Kwenye fair unajua zungumza fair, umeona? Kwa hiyo waamuzi wawe fair katika kila mechi. Humu waamuzi wao binadamu na sisi binadamu. Mchezaji anapokuwa kashaja shuka akikwambia neno lolote, hata yeye muamuzi anakuja stage anakwambia nini ili akupanikishe akupe kadi nyekundu. Ukimrejeshea akakupa kadi nyekundu. Mimi nachoomba wachezeshe mpira fair. Wakipita wale washaingia, tukipita sisi tushaingia. Kitu ambacho kila mtu hapa katika timu 8 inatakiwa timu moja ndio achukue guta. Hakuna mtu ambaye hapa kajitengenezea guta. Mtu amekuja vizuri anaandaa maandazi yake, lakini anakuja hapa nafika stage watu naona mpaka sasa hivi hawezi kuondoka kutokana na vitendo ambavyo nini vimejitokeza.
Na yapi matarajio ya Morning licha ya changamoto hizo zilizojitokeza?
Matarajio yetu kama mimi mchezaji siwezi nikaongea vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Mambo yote anajua ni Mwenyezi Mungu. Kama itakuwa bahati upande wetu sisi, mechi ya pili kama tutashinda tumeingia sawa, wakishinda wale wameingia sawa, halina shida.
Na una maoni gani kwa waanzilishi wa ligi hii ya Kipanga Cup kutokana na madhaifu ambayo yanajitokeza kiwanjani na wao ndio wasimamizi?
Maoni ambayo mimi nazungumza kwa uongozi ambao ni wanachama. Unajua mpira Mafia ulilala. Sasa hivi mpira umeinuka kutokana na zawadi zipo kubwa. Katika zawadi ambazo zimeanzishwa Mafia hapa milioni 8 ndo hizi, kuna milioni 8 ya bajaji iliyopita. Watu wanapata hamasa. Na vilabu vikiingia vinapata jezi, vinakuwa faraja. Mtu hata kama akakosa guta, lakini hizi jezi tu mtu kashafuata nini? Faraja. Anaamini kwamba uongozi, kwamba sisi wanatukumbuka. Sisi ni wachezaji mpira, wao ni viongozi wa kutongoza sisi. Kwa hiyo yakiwepo mashindano makubwa kama mwakani wataweka gari, wataweka nini, waweke mashindano ya chezo. Mtu mwenye bahati yake, timu imejiandaa vizuri, atachukua.
Una neno gani la kutuambia Haswa TV na Kisiwa Online?
Mimi nachoomba kwamba unajua hata Wasafi walianza hivi hivi. Ila mimi na imani sasa mshakuwa na viewers wengi, watu wengi ambao wanakufuatilieni. Kikubwa uhai, ombeni Mungu na mtafika mlipofika.
Amin, shukran sana Brata, na kwa heri, tukutakie mchezo mwema mwingine unaofuata. Na sasa hivi tunazungumza na kapteni kutoka timu ya Super Brazil, Jimbo. Habari yako?
Safi.
Ujitambulishe majina yako na utueleze mchezo tayari mmeshapoteza.
Kwa majina naitwa Waziri Hamisi aka Mchaga, ni kapteni wa Super Sport Club. Sisi tunashukuru Mungu, mchezo tumepoteza lakini bado mechi ingalipo. Upande wa pili sisi tunarejea kwetu kufanyia kazi yale mapungufu ambayo tuliyokuta leo. Nafikiri mwalimu atakaa chini na kurekebisha kila kitu. Nafikiri kwetu akirejea sisi tunaweza kuwafunga tu, wala hakuna shaka yoyote.
Wewe ni kapteni, unadhani kulikuwa na upungufu gani katikati mpaka mkapoteza huu mchezo wa leo dakika 90?
Ni pressure tu ya mchezo, unajua hii ni mashindano makubwa na timu yangu ni wengi wa vijana, ni kweli vijana, lakini nashukuru Mungu kuwa yale mapungufu kwamba makubwa yalikuwa ni safu ya ushambuliaji tumaliziaji, nafasi nyingi tulipata lakini tumepoteza. Game ikaisha hivyo, tumefunga goli moja.
Una neno gani la kuambia Kipanga Cup ambao ndio waanzilishi wa ligi hii ya wameleta hamasa kubwa kwa vijana?
Mimi langu neno kwamba nasema tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuleta mashindano haya. Sisi kama wachezaji na wana michezo tunamshukuru pia tu hamasa kubwa. Nafikiri kwamba atuendelezee tu hii hali, iendelee zaidi ya hapa, endelee kuboresha michezo, tuendelee kuboreka na sisi tufaidike wana Mafia kwa ajili yake.
Shukrani sana. Urudi salama Jimbo.
Asante sana. Asante.
Basi hadi kufikia hapo wapenzi.